Kwanza wengine hatupendi sana kuzungumzia masuala mengine ambayo ni umbea na udaku. Kuna vitu viwili nataka niongee hapa. Watu wengi wameniuliza bana, vipi nini nini. Ngoja niwaambie kitu. Chadema kwanza ni mpango wa Mungu. Chadema ni mpango wa Mungu. Mungu anaipenda Chadema sana. Tumevuka propaganda nyingi sana za kipumbavu. CCM hawapendi tunavyowapelekea moto. Na tuahidi tu sisi tutawapelekea moto. Miaka 34 sasa ya Chadema hatujawahi kuwa salama. Yaani kila siku ni propaganda za udini, za uchaga, za ugaidi mbalimbali. Mpaka sasa wamefikia hatua ya kuanza kuwafarakanisha viongozi wetu. Wanaleta propaganda za kipumbavu tu. Yaani mnaanzaje kumtengenezea makamu mwenyekiti wa chama chetu John Suguta Heche propaganda? Niwaeleze. Kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Alichaguliwa na mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye sasa ni anakaimu nafasi ya mwenyekiti kwa sababu Lissu mmemtunza gerezani siku zaidi ya 400 ni John Suguta Wegesa Heche. Mkuria wa shoka. Huyo ni makamu mwenyekiti wa chama chetu. Naye amechaguliwa na mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Nafikiri mang'ombe kama nyie hamfahamu namna ambavyo viongozi wa Chadema wanapatikana. Mkutano mkuu pekee ndio wenye uwezo wa kuweza kuwaondoa hao viongozi wawili kwa sababu wamewapigia kura. Kwa hiyo propaganda zingine zozote za kipumbavu ni kwa sababu tu mnakunywa viroba, mnakunywa visungura, mnalewa, akili zenu zinahama. Iko cha kwanza. Cha pili, Heche ashavuka level za umaskini za kuweza kula tone tone. Kwanza ukusanyaji wa pesa za tone tone nafikiri wengi hamjui. Alafu wananchi wanachanga wenyewe, namna ya kuziendesha chama kinajua. Alafu fedha ya Chadema haiwezi kuliwa kwa sababu Chadema mwaka zaidi ya wa sita au wa saba wa 10 tunakaguliwa na CAG, tunapata hati safi. CAG yupo, mkaguzi mkuu na mdhibiti, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali yupo na anafanya ukaguzi na sisi tunapata hati safi. Kwa sababu fedha za Chadema, michango na fedha za ruzuku kama tunapata na fedha zote ambazo tunazopokea kutoka sehemu yoyote ile zina matumizi yake yanakaguliwa na CAG na taarifa inatolewa. Kwa hiyo Heche ashavuka level za kula tone tone, sijui vya bukubuku. Hizo ni fedha za kuweka mafuta watu wa move, na ma CCM yanachukia. Hakuna kitu CCM wanachukia kama tone tone. CCM wanachukia fedha za tone tone kwa sababu zinaonesha umoja, wananchi wanapenda harakati, wanachangia chama chao. Kwa hiyo wanataka kudestabilize wananchi wasichangie tone tone. Wanataka kuwaondoa wananchi kwenye uhalali wa kuwachangia tone tone kwa sababu wanataka kutengeneza ile notion kwamba mnachanga fedha zenu zinatumika vibaya, zinaliwa na nini na nini, ili kukuondoa wewe mwananchi, bora utoe 1000 yako kuweka mafuta kwenye gari, gari liende likafanya harakati Morogoro, likafanya harakati Tandahimba, likafanya harakati Tarime. Kwa hiyo wanakutoa mchezoni. Usikubali ndugu mwananchi kutolewa mchezoni na wauni wa mboga mboga. Wanachukia. Hakuna kitu CCM, ma CCM yanachukia kama kuona wewe mwananchi unachangia harakati za Chadema. Kwa sababu yametunyima viongozi kuanzia ngazi za mtaa, vitongoji, vijiji, madiwani, wabunge, hatuna ruzuku hata buku kutoka serikalini, hatupokei hata buku. Kwa hiyo chama hiki kinaendeshwa na kodi zenu, I mean fedha zenu wananchi, buku buku yako 1000 moja, 10,000, 20,000 ya kwako. Kwa hiyo wanataka kukuondoa mchezoni wewe, usituchangie sisi ili tuweke mafuta, ili tulipe wafanyakazi, ili tulipe walinzi, ili tununue staplers, ili tununue karatasi pale makao makuu. Usikubali, usikubali. Iko cha pili. Cha tatu, sisi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, salama mama. Sisi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tusikubali kwa namna yoyote kuingia kwenye mtego wa kuanza kushambuliana sisi kwa sisi. Tusiruhusu tukapandikiziwa chuki yoyote kwa namna yoyote tukaanza kushambuliana sisi kwa sisi. Tusikubali hicho kitu. Tusikubali hicho kitu. Tusiruhusu hisia zika override matamanio yetu makubwa ya kuweza kuiondoa CCM madarakani. Tusiruhusu hicho kitu. Kama kuna jambo, kuna namna ya kuweza kuyasuluhisha ya mambo ndani ya chama chetu. Chama chetu kina katiba nzuri sana ya kuweza kusuluhisha mambo yetu ndani ya chama kama yapo, lakini mpaka sasa hivi hakuna. Tusiruhusu kuanza kushambuliana sisi kwa sisi, tusianze kumshusha huyu na kumpandisha huyu, tusianze kumshambulia kiongozi huyu na kumwacha huyu mzuri. Hapana, viongozi wote wa Chadema wana haki sawa, wana hadhi sawa, na wote tuna lengo moja la kuondoa CCM madarakani. Ni ujumbe wangu ndugu zangu. People's power.